Nakumbuka baada ya kutupa makopo yake alisema, kubeba majukumu ya miaka 30 ijayo ikiwa una uhakika wa kufikisha miaka 10 mbele ukiwa kwenye ndoto timilifu ni sawa kabisa na kujivika kitanzi kwa imani ya kuwa yupo atakayekuja kukusaidia kukukata kamba ili nawe upate nafasi ya kufikisha ujumbe kwa uliyemkusudia. Nilimtazama kwa sekunde ambazo wala hakujishughulisha nami, akaokota kopo moja kati ya yale 13 aliyokuwa ameyatupa, kisha akaondoka zake. Ijapokuwa alikuwa ameniacha na maswali mengi kama amechizika ama la, lakini kwa akili yangu ndogo nilitambua kuwa alimaanisha tupunguze idadi ya maadui ambao imani yetu inaamini ni marafiki, na nilitafakari zaidi nikatambua kuwa alimaanisha tupunguze mizigo isiyo ya lazima kwenye safari ya kupambania ndoto zetu. Na mwisho nilifikiri hakuwa amesahau kuwa chuki, viburi, dharau, majivuno na ubinafsi vinaweza kuchelewesha safari ya mafanikio yetu. Na mwisho, kitendo cha yeye kuondoka na kopo moja bila shaka alimaanisha kuwa tujisimamie, tufuate misimamo yetu na tuchague njia sahihi na kipi bora tukifuate ili tufanikiwe. Nikatabasamu kidogo, nikatafakari sana msemo wa babu yangu ambao ulisema kuwa si kila dawa inatibu, nyingine zinaua. Bila shaka yule hakuwa amechizika. Imenenwa na Danifordy Ben.